Ninayo furaha asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatima ya mtu haionekani kwa macho ya kawaida. Unaweza ukamhukumu mtu, lakini walio na macho wanaiona hatima yake. Na huwa hatima ya mtu kwa kihistoria, ukiichunguza mtu aliye na hatima huwa ana mazingira ambayo hayavutii sana kwa macho. Anaweza akawa na mambo mengi ambayo si bora sana. Anaweza akawa na maisha fulani ambayo hayana utamu sana, lakini mtu huyo anayo hatima kwa watu wanaojua kwamba ana hatima, na hasa kwa Mungu aliyemwekea hatima. Naomba niongee na mtu asubuhi ya leo ya kwamba mtu asikuhukumu kwa jinsi unavyoonekana, ila usimamie hatima yako na uitetee hatima yako, na uambie watu ni kweli mnaniona hivi, lakini ninayo hatima fulani ambayo inakuja na itatimia, mtaishuhudia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usijizuie kuitimiza hatima ya Mungu iliyoko ndani yako, hata kama maadui zako wamekuwa wengi kiasi gani, hatima yako itabaki pale pale. Naomba nikwambie kwamba tunasoma habari ya mtu mmoja anaitwa Yuda, na tunasoma anatoka kwenye ukoo wa mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo anaita wanawe awabariki, akabariki wa kwanza kwa namna ya kumlaani, akabariki wa pili kwa namna ya kumlaani, akabariki wa tatu. Alipofika kwa wanne anaitwa Yuda, akambariki kwa namna ya kumbariki. Ngoja nikwambie, ukijaribu kuchunguza, nilikuwa namchunguza sana Yakobo. Yakobo alikuwa na watoto wazuri waliokuwa na sifa njema sana, lakini akachukua mtu ambaye aliyekuwa hana sifa njema, lakini alikuwa na hatima njema. Haleluya! Inawezekana ukawa huna sifa njema, lakini una hatima njema. Inawezekana huna historia njema. Ngoja nikwambie, watu wote walio na nguvu, waliopindua nchi, walio na mambo makubwa, ulizia historia yao, walikozaliwa na walikokuwa, hawana mvuto. Walikuwa, inawezekana walikuwa wameanza kutengwa kwenye familia. Inawezekana familia ilikuwa imeanza kuona hawa watu hawafai, lakini walipowaweka pembeni, ndiko Mungu akawanyanyua pembeni, akawaweka juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namuona Mungu anakunyanyua pembeni ulikohifadhiwa, anakuweka juu, kwa sababu anaiweka hatima ya mtu ndani ya mtu ni mbingu zinaweka hatima. Na mimi naiona hatima yako, japokuwa inawezekana ndugu zako wameshakulaani wakasema hauvuti. Wewe nikwambie, walio na hatima huwa ukiwachunguza unawahisi kama maadui, unawahisi kama majini, unawahisi kama mashetani, unawahisi kama watu wasiofaa, lakini hao ndio walio na hatima. Kwa macho ya kibinadamu tunaweza tukamchukua mtu asiye na hatima tukamweka mbele, afu tukamwacha mwenye hatima akakaa nyuma. Ngoja nikwambie, inawezekana umekaa nyuma, lakini wewe ndiye kiongozi wa mbele. Kuwa kwako nyuma hakuizuii hatima yako. Kuwa nyuma, lakini jua ya kwamba unayo hatima ya kuwa mbele. Jina Bwana libarikiwe sana. Mazingira ya kukandamizwa yasikufanye ujikandamize wewe mwenyewe. Wakikukandamiza wao wamekukandamiza, wewe mwenyewe jiinue. Wakisema hufai, waambie ninafaa. Wakikwambia si bora, waambie mimi ni bora kuliko unaowafikiria, kwa sababu kuna mahali nimetoka na kuna mahali ninaenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi kama uko mahali hapa. Jina Bwana libarikiwe sana. Hatima ya mtu haina mvuto, haina mwelekeo. Ngoja nikwambie, ninampenda sana baba yangu Caesar Masisi, kwa sababu ukimwangalia, ukijaribu kumsogelea, ukaijua historia yake, hakuwa jamaa linalovutia sana. Likuwa ni jamaa fulani hivi, rafiki yangu sana Shosti, mama wa Neema, huwa ananiambia ile jamaa alikuwa alivutii sana huko nyuma. Haleluya. Siku moja akanipa historia mwenyewe, akaniambia nilikuwa mkorofi mwisho. Baba yangu akanizuia nisichukue gari, nikamwambia mzee, chagua mawili, uondoe kiuno getini au nitoke na wewe. Mzee alipozubaa mashine ikafyatuliwa huko, ikabidi mzee asogee pembeni. Inawezekana mzee aliongea mengi, labda alilaani akasema we kijana hufai kabisa, lakini yule alionekana hana hatima miaka 5, miaka 20 iliyopita, leo ni chombo cha ajabu sana, leo ni nguzo ya ajabu sana. Haleluya. Ngoja nikwambie, hivyo hivyo ulivyo wewe ni shujaa, hivyo hivyo unavyoonekana wewe ni shujaa. Hata kama watu wanaweza kuchokonoa, wakuseme wakusemavyo, ngoja nikwambie, usimhukumu mtu leo kwa sababu hujui kesho. Haleluya. Usimhukumu mtu leo kwa sababu hana fedha. Usimhukumu mtu leo kwa sababu hana kazi. Usijione leo bora kuliko wengine. Ngoja nikwambie, kama una nafasi umeipewa, itumie kwa uaminifu, kwa sababu ukicheza nafasi hiyo unaweza ukawekwa benchi, akachukuliwa aliyekuwa onekana kama house girl, akachukuliwa aliyekuwa kama mfagiaji, akakaa kwenye nafasi ile ambayo umeichezea wewe. Haleluya. Nafasi ulionayo ikamate vizuri.
Ngoja nikwambie, usiuchezee muda unaouona leo. Leo una muda wa kufanya jambo ukauchezea. Kuna siku utautafuta muda huo wa kulifanya jambo hilo, hautakuwa nao. Tumia wakati ambao Bwana amekupa ufanye tukio fulani, kwa sababu Mungu amekuweka kwa wakati huu kwa ajili ya tukio hilo. Haleluya! Hakumweka mwingine. Waliofanya matukio yao miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita. Ngoja nikwambie, kama we ni mwimbaji, kuna walioimba sana miaka yao. Huu ni wakati wako. Bwana amekuweka kwa wakati huu kufanya mabadiliko katika ulimwengu wa roho kwa wakati huu. Kwa usipofanya, Bwana atauvinua vyombo vidhaifu kukuaibisha wewe mwenye nguvu. Lazima usimame kwenye nafasi yako. Kuna mahali umekusudiwa kwenda. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Najua huwa naongea spidi sana na huwa nahisi kwamba ni spidi sana, lakini mimi mwenyewe nanogea. Haleluya. Pigia basi makofi kwa sababu mwenyewe nanibariki. Kwa sababu ninachokishangaa, inawezekana watu ambao sema madhabahuni, labda Mungu anapa maneno polepole, ndio maana anaongea polepole, lakini mimi anakuja haraka haraka na inabidi niatoe kwa spidi hiyo, kwa sababu nahisi kwamba nikiacha kuchomoa moja sasa likabakia ndani na lisitoke tena. Kwa hiyo naona na wewe uwe sharp hivyo hivyo, upokee sharp hivyo hivyo ili tufike mahali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie Kristo wangu makofi ya shangwe na vigelegele kama unaweza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninamshangaa sana mzee huyu anaitwa Yakobo. Huyu mzee ananishangaza kwa sababu gani? Yakobo anafanya jambo ambalo mimi labda nisingelifanya. Ana watoto, ukisoma kwenye kile kitabu cha hicho Mwanzo 49, angalia mstari wa kwanza, anamzungumza mtoto wake wa kwanza anaitwa Rubeni, anaanza kumlani. Anaambia we mtoto hufai, ulikipandia kitanda cha baba yako akifanyia unajisi. Anamtoa nje ya ulingo kabisa, anamsukumia kule. Anachukua kwa pili, anamwambia wewe ndio kabisa hufai kwa sababu una hasira sana, na hasira yako haihitajiki kwenye Israeli kwa sababu ulikata mshipi wa ng'ombe. Anamuelezea anavyomuelezea, lakini anasogea anamkuta Yuda. Huyu Yuda ukimrudia huku nyuma, tunasoma habari zake ya kwamba kuna ukoo wa Yuda. Yuda alimuoa mke, inasemekana alipomuoa yule mke, yule mke na yeye akazaa watoto wa kiume, lakini inaonekana kwamba alipozaa watoto wa kiume, mtoto wa kwanza naye akamuozesha. Alipomuozesha yule mtoto akawa Mungu tu hakumpenda. Fikiri mtu ambaye ana hatima lakini huku nyuma hana mvuto sana, huku nyuma hana stori nzuri sana, huku nyuma amefanya vituko ambavyo havivutii sana. Mungu anamkataa tu kwa tabia yake, anamweka pembeni. Sikiliza huyu mzee wa ajabu sana. Lakini unakuja kuangalia tena huyu mzee historia yake, anaendelea, ana ule mtoto wake wa kwanza anakufa. Anaamua hivi kwamba huyu mke sasa ambaye ameachwa na mtoto wake wa kwanza, anaamua ampe mtoto wake wa pili. Anambia mwanangu, ule mzee alibakia kuzaa watoto wa kiume tu watatu. Anaamua mwanangu, na wewe basi chukua huyu uendelee kuzalisha ili ndugu yako asikose uzao. Akagundua kwamba nikimuoa huyu mjamaa uzao wangu utakuwa unaitwa uzao wake, mimi sitaki. Akawa zile mbegu za uzazi akazimwaga nje. Mimi nasema Mungu akakasirika naye akamuondoa. Mzee akacheki hivi akaona hii ngoma haisomeki sana, akamwona akamwambia binti, sasa nikushauri jambo. Akamchukua akampeleka kwao, akamkabidhi kwao. Ngoja nikwambie hivi ya kwamba kuna watu wameiona maisha yako, wameyaeleza walivyoeleza, inawezekana wamekusukuma kwenu. Haleluya, huko huko kwenu utaibukia kwenu na utaenda mbele, kwa sababu hatima yako anayo Mungu. Acha akupeleke tu huko anakupeleka, utatokea huko huko. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Jamaa akalipeleka mdada, watu akapelekwa kwao. Mimi nasema alipokuwa kule kwa akaambiwa hivi, kijana wangu wa mwisho akikua atakuoa. Kijana akakua, mzee hashituki. Kijana amekaa sawa, mzee hata mwambii lolote lile. Akasema huyu mzee hanielewi, mimi ninajua hatima yangu kwenye uzao wake, yeye anataka kunichelewesha kwenye hatima yangu. Mimi nasema yule binti akavaa mavazi ya kikahaba, akakaa mahali ambako mzee akipita, na mzee ana mke, lazima mzee atakodoa macho. Akakaa kwenye kona iliyo bora, mzee akakodoa macho, akachukua mzigo akakaa nao, akala nao. Akamwambia ngoja nikwambie, sikupi mzigo hivi hivi, lazima kwanza uniambie hivi ya kwamba utanipa nini. Akaambia kuna vitu nitakavyokupa lakini si nitakupa leo. Akaambia kama unipi leo, nipe cha kukamata. Mwanamke ana akili kwa sababu ana hatima. Ngoja nikwambie, aliye na hatima hata akiwa nyuma akili yake inafanya kazi vizuri kwa sababu anaijua hatima. Ngoja nikwambie, aliye na hatima hata akifagia, akiulizwa anasema nina hatima. Ngoja nikwambie, usizubae hata kama uko wapi, elezea hatima yako, inue hatima yako, chochea hatima yako. Unayo hatima iliyo njema, haijalishi umesoma au hujasoma. Kristo aliyekuzalia, Mungu aliyekuumba akamweka Kristo ndani yako, aliiweka hatima iliyo bora ndani Yako hivyo hivyo ulivyo, unafaa, unastahili, una uwezo na una nguvu za kwenda mbali. Pigia Yesu wangu makofi ya shangwe. Sikia nikwambie, sema ehe. Yaani ujumbe hata kama ukubariki mimi mwenyewe unanibariki. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu mbingu zimenipa ujumbe. Jina Bwana libarikiwe sana. Unajua ujumbe sahihi unamhubiri, unajihubiri mwenyewe kwanza, afu unaufikia watu. Ngoja nikwambie, mimi nasema kimbia mtu nafsi yake ndio kinachomtoka. Manake mtu ukimwona amejawa na taarifa fulani, hizo ndizo zilizojaa. Mama nikwambie, naiona hatima yangu ya ushindi. Wewe nione leo tu, nione unavyoniona leo, lakini naiona hatima yangu ya ushindi. Lakini pia naona hatima ya mtu fulani hapa ambaye hayumo sana kwenye sura, haonekani sana kwenye vyombo vya habari, hayumo sana kwenye sifa, hayumo sana, lakini ana hatima. Haleluya. Na wewe ambaye una vitu vinavyoonekana, labda ni mwimbaji, labda ni nani, usichezee kipawa ulicho nacho, kwa sababu ukikichezea kuna vyombo vinainuka. Tumeona watu wadogo wamepita hapa mbele wanaongea maneno. Haleluya. Ukizubaa kuna kizazi kinakuja kinayaongea maneno kwa spidi ambayo wewe hujawahi kuiongea. Kama una neema kuongea maneno leo na ukasema sitaongea leo, nitaongea kesho, ukizubaazubaa kuna kizazi kinakuja. Naomba nikwambie ya kwamba simamia hatima yako. Kuna hatima yako inakuja, isimamie hatima yako ufike kwenye viwango vilivyo sahihi. Pigia Yesu wangu makofi ya shangwe. Nataka nimalize asubuhi ya leo. Mzee huyu wa ajabu sana akazaa watoto wake, lakini mkwewe akamtegea. Mkwewe akafanya mambo. Haleluya. Watoto walishindwa, lakini mzee akafanikiwa kwa sababu alikuwa na hatima. Ngoja nikwambie, vile vilivyowazuia wengine kufanikiwa, mwenye hatima anafanikiwa. Ngoja nikwambie, mwenye hatima akizuiwa huwa anapita. Mwenye hatima akikwamishwa huwa anaendelea. Mwenye hatima hakati tamaa. Ngoja nikwambie, ukiona mtu anakata tamaa, muulize unayo hatima au hauna hatima. Mwenye hatima haogopeshwi. Mwenye hatima hasemi siendelei tena. Mwenye hatima hasemi naachia hapa. Mwenye hatima vikwazo vikiongezeka anaambia naomba uniache tu, nisamehe kwa sababu nina hatima yangu hapa, usiniambie niondoke hapa. Namjua pia mwanamke mmoja akamwambia mkwewe, usinisini kuache kwa sababu nimegundua kwako kuna hatima. Haleluya. Ruthi akamwambia mama mkwe wake, akaambia usinisini kuache kwa sababu kwako kuna hatima yangu. Ngoja nikwambie, ambacho umekikosa ni nguvu ya kuiona hatima yako. Ngoja nikwambie, nimwambie Bwana, nipe neema ya kuiona hatima yako. Usimamie kwenye hatima yako, hata kama uko chini sema niko juu, hata kama umekwama sema nimeshinda. Yaani taarifa za ndani zieleze ushindi wako, mazingira ya nje yaeleze kushindwa. Kwa hiyo nikwambie, nguvu yako haipo kwenye keshi, nguvu yako haipo kwenye mshahara, nguvu yako haipo kwenye pesa nyingi au kidogo. Nguvu yako haipo kwenye elimu. Haleluya. Nguvu yako ipo kwenye neema ya hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Hapo ndiko palipo na nguvu yako. Haleluya. Usamani wako nishakwambia tena, haupo katika uzuri unaoonekana kwa macho ya kibinadamu. Usamani wako katika nguvu ya kiungu iliyoweka hatima iliyojificha ndani yako. Hapo ndiko usamani wako ulipo. Usiutafute usamani mahali ambako hauonekani. Ngoja nikwambie, Mordekai alikuwa mtumwa lakini alikuwa na hatima. Ngoja nikwambie ya kwamba alikuwa akilinda katika lango, lakini alijua mimi ndio makamu wa rais wa nchi hii. Ngoja nikwambie, aliye na hatima hasumbuliwi na mazingira. Ieleze hatima yako mchana, ieleze hatima yako jioni, ieleze hatima yako usiku wa manane. Unapoamka unaomba maombi ya hatima, unaambia Bwana asante kwa sababu umeniinua kwenye kizazi hiki kuwa shujaa, na hakuna adui mbele yangu atakayenishinda. Na ndio maana shujaa nimeamka usiku wa manane, nimelitawala anga, inaitawala ardhi, naitawala nchi, natawala mimea, natawala wanadamu. Mimi ni mtawala katika nchi ya Tanzania. Unainuka usiku unaongea maneno ya mtu mwenye hatima, maneno ya ushindi na maneno ya shujaa. Haleluya! Mwenye hatima hatishi, anasonga mbele kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Naweza kuzuia wote, lakini huwezi kuzuia mwenye hatima. Haleluya. Naweza kupinga pinga kila mtu, lakini mwenye hatima hapingwagi. Au kwa lugha nyingine, mwenye maono hapingwagi. Yaani mwenye kesho yake hapingwagi. Mwenye anayeona nakokwenda hapingwi. Jina Bwana libarikiwe sana. Sikia, ningekuwa mimi Yakobo nilipokuwa nabariki, ningemwambia Yuda, wewe kwanza ni mzambi. Cha kwanza ulifanya mambo ambayo mimi hayanivutii kabisa. Kwanza nakuona wewe ni mwanaume mbaya sana. Ngambia mzee, hebu niambie vizuri. Akaambia kuna mchezo uliucheza mimi siuelewi sana. Kwanza ulimwambia mkweo atembee na shemeji yake, yani makosa. Angemwambia ya kwanza. Akaambia ikuishia hapo tu, ukamfanya mjukuu wangu akafa, hufai kabisa. Ningeendelea mbele kidogo, akamwambia tena mbaya zaidi, wewe mzee, wewe una roho ya uhuni wewe. Wewe nikiona kuna tamaa tamaa zinakusumbua. Ilikuwaje mzee kama wewe uanze kumuona kahaba, umtamani, umkamate, umpeleke chumbani? Wewe ni muhuni wewe, una roho ya uhuni ndani yako. Angemwambia hufai kwenye Israeli. Lakini mzee akasimama akatazama kwa namna ya hatima, akamwambia nikikuangalia sikuoni kama waliopita wala walioko mbele. Akamwambia Yuda, wewe ni mwana simba. Haleluya. Akamwambia hivi, wewe ni mwana simba. Anasema katika mawindo, anasema wewe umelala. Akamweleza uwezo na nguvu zilizo ndani yako. Akasema ndugu zako watakuheshimu, akasema ndugu zako watakuinamia. Akasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Nikikuangalia sikuoni kama aliyetembea na kahaba, nikikuangalia sikuoni kama jamaa fulani kule aliyeharibu uzao. Hapana, ninakuona tofauti na wengine wanavyokuona. Nikikuangalia ninaiona fimbo ya enzi haitaondoka kwako wewe kama shujaa. Haleluya. Naomba nikwambie kwamba kuna jinsi dunia inakuangalia, lakini kuna fimbo ya enzi, kwa sababu wewe pia wewe ni asili ya Yuda. Naongea na mtu mmoja mahali hapa, wewe ni ukoo wa Yuda, kwa sababu inasema hivi ya kwamba katika kitabu cha Yohana alichokiongea kijana hapa, anasema hivi, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Lakini anasema kwa kitabu cha Yohana, anasema hivi, hapo mwanzo palikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu. Lakini katika Mathayo anasema hivi, ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Anasema hivi kwamba Ibrahimu alimzaa Isaka, lakini anaanza akisema ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Tuliompokea Yesu tumekuwa ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Naomba niongee na ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, ukoo usioshindwa, ukoo usiokwama, ukoo usiozuiwa. Haijalishi majaribu, haijalishi vishawishi, haijalishi tamaa zako, lakini wewe ni ukoo ambao tamaa na vishawishi havikuzuii. Unaenda mbele kwa sababu si wewe unaenda mbele, lakini ni unabii wa miaka zaidi ya mia kadhaa iliyopita mbele ya kwamba wewe umeahidiwa kuwa mshindi na zaidi ya washindi kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu wangu makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikia nikwambie, usipunguziwe mwendo. Mwambie jirani yako usinipunguzie mwendo. Usinipunguzie. Mwambie hata ukipunguza pia hutaweza. Mwambie jitahidi sana kupunguza, lakini mwendo wangu hutauweza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ukinizuia kwenda, ndio inatokea katapila inayoipanua barabara yangu. Maanake inakuondoa wewe uliyenizuia na inazidi kuongeza njia yangu kuwa kubwa zaidi ili nikimbie mbio zaidi. Kwa anayekuzuia spidi yako ambayo Mungu ameweka ndani yako, anakufungulia njia mara mbili zaidi ili spidi yako iweze kuongezeka zaidi. Wewe nikwambie, hauwezi kuvuka ng'ambo ya pili pasipokuwa na watu wanaokupunguzia spidi. Ndio wanakupa sifa ya kuwa ng'ambo. Sifa ya kuwa ng'ambo ni vipingamizi vilivyokuwepo katikati ya safari. Ndio maana Yesu akiwa wanafunzi wake akaambia, vukeni wenyewe ng'ambo ili mjifunze vipingamizi vilivyo katikati, ili mkiwa ng'ambo muwe na taarifa za ushuhuda ya kwamba katikati palikuwa na vipingamizi. Wewe nikwambie, vipingamizi vya katikati vinakupa sifa ya ng'ambo. Huwezi kuwa na sifa njema ng'ambo pasipo vipingamizi vya katikati. Vikija viambie ongeza spidi, ni ng'ambo ni lazima niende. Vikija mwambie viata mngongezea kiasi gani, ng'ambo lazima niende. Mawimbi ya bahari katikati hayazuii usifike ng'ambo, ila yanaweza kukupa changamoto ya kuelewa kumwangalia Kristo aliyeanzisha safari yako na ambaye ataimaliza. Ninakuona ukiwa ng'ambo katika jina la nani? Yes. Ng'ambo ya mtu. Naiona ng'ambo yako. Simama kwenye nafasi yako, uitetee ng'ambo yako. Halo, naomba nikushauri kitu kimoja.
Pole kama utazubaa, na pole kama utarelax, na pole kwamba utakaa bila sababu. Nakuhurumia sana. Si wakati wa kupoteza muda tena, ni wakati wa kuangalia ng'ambo. Hello. Hata kama unapita kweli, lakini izungumzie ng'ambo yako, ongea ushindi ulioko ng'ambo, jieleze wewe ni nani ng'ambo. Haleluya. Hata mtu akikueleza, ambie mmeniona jana vile, lakini siku vile, ni shujaa anayekuja. Haleluya. Maana nikwambie, kuteleza, mtu akiteleza anasema neno la Mungu inasema hivi ya kwamba yani mwenye haki, haleluya, mwenye haki anaweza akaanguka mara saba lakini akasimama tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu aliona kuanguka kwako asikuhukumu kwa kuanguka kwako, lakini mwambie bado mimi ni mwenye haki, ninasimama tena na nasonga mbele kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asubuhi ya leo ninaona neema ya Mungu na wingu la Mungu likiwa juu yako, kwa sababu ni mwenye haki, na kuona ukienda mbali na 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 mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kitakachokukwamisha ni pale ambako utakapojiimbia ya kwamba wewe huwezi kwenda mbali. Naomba tusimame wakati tunampokea Baba aweze kuhitimisha maneno haya.
Mimi nimestaajabu tu kitu kimoja. Cha kwanza sio cha kushangaza sana, lakini nimekisikia, sio vibaya nikishare na wewe. Nilikuwa huko ofisini kitu fulani nafanya, alafu nikasikia kuna wimbo mnaimba, ukaisha ule wimbo. Hapa kuna kanisa lingine liko upande wa pili pale. Hapa wamemaliza mnafanya vitu vingine, hapa nikasikia wimbo huo huo vile vile walivyokuwa wanaimba hapa wanaimba kule. Nikasema what is happening kwenye huu mtaa? Wana tunaongea maneno mamoja, yani tunaimba vile vile neno kwa neno. Sema wale ndio wametusikia au sisi ndio tumewasikia? What is happening? Sio kitu cha ajabu sana, lakini na share tu na wewe hivyo. Lakini kingine ni kwamba jana nilikuwa nawaza tu mambo ya huduma na nini, na Roho wa Mungu akaniambia kitu, akasema imani ni imani, na imani inapingwa. Yani imani ni spiritual, yani ni roho. Imani ni roho, na imani inapingwa na physical, yani physical, yani kitu kinachoonekana, mambo yanayoonekana. Yani mtu yote wa imani, Roho akaendelea kuniambia mtu yote wa imani hawezi kuwa akaonekana na imani endapo imani yake haipimwi. Jana, unajua hapo jana ni jana, no, juzi ndio nilikuwa Morogoro, narudi, nimelala kwenye gari, nimelaza kiti, Richard anaendesha. Roho wa Mungu anasema na mimi, anasema mtu mwenye imani hawezi kusema ana imani kama imani yake haijapimwa, na inapimwa physical. Inapimwa hivi. Yaani hivi, imani iko kwenye moyo lakini inapimwa hivi kwenye macho. Kwa hiyo ikitokea ukishindwa, manake huna imani. Yaani kitu kirahisi kwenye kile kipimo ulicholetewa, manake huna tu imani. Lakini utajitahidi kibinadamu kujustify kwamba hii imekuwa too much, hii haiwezekani namna hii. No, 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 no. Hii inaonyesha tu ni jinsi gani huna imani. Amezidi sana. No, no, no. Inaonyesha tu huna imani. Yaani huna tu imani. Hakuna kinachozidi. Kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Halo. Maana hata ubaya uliumbwa kwa siku za ubaya. Yaani sio kwamba hakuna ubaya uliokuja tu.
Chini ya jua haujawahi kutokea na hautakaa utokee. Kila ubaya umeumbwa na Mungu na kwa sababu zake ye mwenyewe, na unatumika anapotaka ye mwenyewe, kwamba sasa nataka ubaya kwa Enoki, nataka ubaya huu upeleke kwa Enoki. Enoki kwa nini anapelekewa ubaya? Kwa sababu Enoki amejiinua kwamba yeye ana imani. Sema umemwona mtumishi wangu Enoki? Asema achana na Enoki wewe, mpelekee mzee wa ubaya fulani uone kama hata kutukana. Mzee wa ubaya anainuliwa, anapelekwa kwa Enoki. Enoki imani yake inapimwa. Wewe unasema mtu wa imani, hilo lipokee. Unasema nini kuhusu hilo? Unalipokeaje hilo? Unalizungumziaje hilo? Ayubu alikuwa ni mtu wa imani, na mbingu nzima ilikuwa inajua Ayubu ana imani, na hata shetani alikuwa anajua Ayubu ana imani. Mungu zaidi alikuwa anajua zaidi, kwa sababu alikuwa anajitamba juu ya Ayubu. Ambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu, mzee wa imani? Ambia, achana na yule mtu bwana. Wewe unafikiri asiwe na imani kwako mambo yote uliyomfanyia? Halo? Halo? Mambo yote uliyomfanyia asiwe na imani kwako? Asikupende? Lazima akupende. Lazima. Lakini embu gusa. Embu gusa vile vitu alivyo navyo, afu uone kama hata kutukana. Nini inafanywa? Yaani kugusa kote kule nini kinatafutwa? Imani ya Ayubu. Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wakatumwa kwenda kumjaribu Ayubu. Watumishi wa Mungu, anasema shetani ndio mtumishi wa Mungu, the servant. Tena hakuna mtumishi mtiifu kama shetani, hajawahi kutokea na hatatokea. Siongelei wana jamani, naongelea watumishi. Tunaongea sana. Maana wengine wanasema kwa hiyo anamzidi Yesu. No, Yesu ni mwana, sio mtumishi. Lakini kwenye watumishi hatatokea ambaye ni mtiifu na mwaminifu kama shetani. Pastor anakufuru, ndio. Hatatokea. Oh, unajua shetani ni adui wa Mungu. Maadui wanaongeaje? Hebu soma pale Ayubu. Soma tu wewe utakapoona. Sikwambii wapi. Soma tu utakapoona Ayubu. Afu uone leo unavyoambiwa kila siku shetani ni adui wa Mungu. Haijawahi kutokea. Soma Ayubu mwanzoni tu hapo.
Tutaanza Ayubu 1:6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani.
Hebu naomba kama watu wanne hivi. Naomba kama watu wanne watano tuwe kwenye ti. Kama wanne watano, wewe jitolee tu, njoo mzee wa neema, njoo hapa nani. Njooni tu, njooni kama hivi. Yaani wana wa Mungu wamejihudhurisha. Wamejihudhurisha wana wa Mungu. Njoo hapa. Jamani. Kujihudhurisha maana yake tunakuwa tu pamoja namna hii. Tunajihudhurisha namna hii, tunazungumza namna hii. Yaani hebu soma sasa ile andiko salitimie hapa tulipokuwa tunasema
Ilikuwa siku moja
Ndio ya leo
ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Wana wa Mungu. Aha. Sasa ngoja kwanza. Ngoja kwanza tutafute Mungu. Nani awe Mungu? Wewe ndio uwe Mungu. Aya, wewe Mungu. Sawa. Kaa pale juu pale. Kwa sababu wewe unakaa kwenye kiti cha enzi. Kaa pale juu pale. Aya, sasa sisi njoo tujihudhurishe hapa. Hebu soma tena mpaka hapo hapo. Soma tena hapo hapo.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Ndio ya leo. Sasa tujihudhurishe hapa mbele za Bwana hapa namna hii. Tunazungumza mbele za Bwana. Sasa vipi mzee? Maombi yamesikika.
Vipi ile dhambi tulifanya juzi vipi? Umeshasamehe? Okay. Asa, endelea kusoma.
Shetani naye akaenda kati yao.
Na utafuta shetani. Iko wapi shetani? Jitu huwezi kwa kwa muda basi, kwa muda. Yaani ukirudi tu pale sio shetani. Haya. Shetani, soma sasa tena.
Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani.
Naomba nani? Hamna mic nyingine? Bwana, hebu chukua mic nyingine hapo bwana. Tusikie hayo maneno. Yaani shetani hadi naye kajihuzunisha. Afu adui unajua wewe. Ngoja guys, come to your sense. Naongea kitu. Vitu vingi mmeambiwa kwenye hizo dini. Na mnafikiri ni kweli. Hebu sikiliza huu ukweli. Hebu sikiliza huu ukweli. Adui siku zote mmeambiwa shetani ni adui namba moja. Adui anakujaga anajihuzunisha afu anaongea. Hebu sikiliza ulipoongea.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Hebu muulize shetani bwana huyu jamaa. Amejihuzunisha mbele zetu. Uliza kwa sauti ya Mungu.
Shetani, umetoka wapi wewe?
Kuzunguka huku na huko. Kuzunguka zunguka huku na huko.
Je, umemuona mtumishi wangu Ayubu?
Ndio nimemwona wewe, nimemwona.
Unaonaje kuhusu imani yake?
We Mungu umemzingira na nguvu pande zote.
Sasa Mungu, kwa nini usemi malaika wamshike tu huyu jamaa? Si ndio adui yako?
Ni mtumishi wangu.
Ni mtumishi wako. Yeah, guys, come to your sense. Kuja kwenye akili yako. Unajua tunashikiwaga akili afu tunakubali.
Mungu nishuke.
Mungu. Tunashikiwaga akili afu tunakubali. Endelea kusoma sasa.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Yeah. Wow.
Mstari wa 9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure?
Huyu Ayubu amcha Bwana bure. Huyu Ayubu ana imani kwa Mungu bure. Jamani, huyu ni shetani na Mungu, mnajua hii story. Wengine labda hamjawahi kusikia hichi kitu kwamba Mungu alikuwa anaongea na shetani, wanapiga story washikaji. Alafu kuna wakati walikuwa wanapiga wenyewe tu ofisini. Sasa sijui walikuwa wanapiga story gani, maana haikuandikwa. Shetani hayuko hivyo unavyomfikiria. Usipomjua shetani alivyo, imekula kwako. Na ndilo tatizo kubwa la kanisa leo, halimjui, halimfahamu. Limemweka kwenye sehemu ambayo sio ya kwake. Kanyaga na mpuka mvunja shetani, na mkanyaga na mweka chini katika jina la Yesu shetani na kuweka chini. Hivi unamjua? Hivi unamfahamu? Unaweza ukamkanyaga chini? Imeandikwa tutamweka chini ya miguu yetu. Unajua anaposema utamweka chini ya miguu yako maana yake nini? Hebu endelea kusoma.
Mstari wa 10. Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa.
Naomba usikilize hichi. Naomba usikilize hichi. Naomba usikilize hichi kwa umakini. Hebu rudia hicho kipande hicho tu.
Lakini nyosha mkono wako sasa.
Nani anasema hayo maneno?
Shetani.
Nani anasema hayo maneno?
Shetani.
Anamwambia nani?
Anamwambia Mungu,
Wanapiga story, unajua eh? Hakuna story ya kukamatana paka na panya, hakuna. Yaani wanapiga tu story. Afu shetani anamwamrisha hivi, wewe umeshawahi hata kumwamrisha Mungu? Ambia wewe Mungu, nyosha mkono wako. Shetani anamtuma Mungu, nyosha mkono wako uyaguse hayo yaliyo yake. Hebu soma tena.
lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Mungu mwenyewe ndio huyu. Wewe unafikiri Ayubu anakuabudu bure rafiki yangu? Lakini mimi nakwambia, nyosha mkono wako sasa uyaguse yale yaliyonayo, uone kama hajakukufuru machoni pako. Halo? Halo? Nani anyoshe mkono? Nani anyoshe mkono? Sijasikia vizuri. Nani anyoshe mkono?
Mungu.
Nani anyoshe mkono? Ya, ikae vizuri kichwani mwako kwamba Mungu ndio alikuwa ananyosha mkono. Akayaguse yaliyo ya Ayubu. Nini kinajaribiwa? Imani. Endelea hapo mbele.
12. Bwana akamwambia Shetani,
I like this statement more. Napenda sana hii. Bwana akamwambia shetani. Alimwambia nini? Sikiliza.
tazama, yote alionayo yamo katika uweza wako,
Mimi labda nilisikia vibaya hapo nyuma. Mungu si ndio alikuwa anatakiwa anyoshe mkono? Lakini ghafla inakuja, yote alionayo yako katika uwezo wako. Hii maana yake ni nini? Hebu endelea kusoma.
lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Kumbe mkono Mungu tena ameambiwa anyoshe mkono, kumbe mkono ni wa nani?
Wa Shetani.
Hello. Nani ananyosha mkono?
Shetani.
Nani ananyosha mkono?
Shetani.
Lakini ni mkono wa nani?
Wa Mungu.
Mkono wa Mungu, lakini mkono wa shetani. Sijui kama naeleweka ninachosema. Aliyeamriwa kunyosha mkono mwanzo ni Mungu. Mungu anasema okay, naruhusu mkono wangu unyoshwe. Naruhusu mkono wangu unyoshwe. Lakini mkono wangu huu usiguse yaliyo nje ya mali ya Ayubu. Naruhusu mkono. Talking to someone here. Mimi Mungu naruhusu mkono wangu unyoshwe. Mimi Mungu naruhusu mkono wangu unyoshwe. Mkono wa Mungu upi wa unyoshwe? Mkono upi wa Mungu unyoshwe? Mimi Mungu naruhusu mkono wangu unyoshwe, lakini usiguse roho ya Ayubu, ila uguse yote aliyonayo. Sijui kama kuna mtu mmoja nimeenda naye. Mungu anasema hivi, Shetani, nyosha mkono wako sasa uyaguse yote aliyonayo, lakini usiguse roho yake. Nani anaruhusu? Nani anaruhusu?
Mungu.
Hebu tuendelee pale mbele patapata vizuri.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa kila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikishia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao, nao wamewaua watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni.
Mstari nenda 2. Twende haraka haraka, kuna kitu tunataka tukione hapo afu tuelekee kwenye kitu kingine.
16. Anasema huyo alipokuwa kali akinena, 2:1.
2:1.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao
Tena amekuja tena shetani. Yaani kila wakati anajihudhurisha. Wakati ni adui wa Mungu, afu haogopi, ajui malaika wanaweza kumkamata. Endelea.
ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kwa hiyo kumbe shetani naye anajihudhurisha mbele za Bwana. Hello. Yaani wewe unapofikiri unajihudhurisha na yeye anajihudhurisha vile vile. Aha, endelea.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
Aha. Mhm.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Mm. Mhm. Mhm.
Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Mhm. Mhm.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mm. Mhm.
Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake.
Mm. Rudia tena, hawajasikia hiyo. Nani anasema hayo maneno?
Mungu.
Shetani ameshafanya uharibifu, kapiga ng'ombe, kapiga nini, kaharibu, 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 kaharibu. Alafu huku anakuja analalamika, Mungu analalamika kwa shetani, anamwambia ijapokuwa shetani umenichochea juu yake, ni muangamize. Anasemaje hapo? Soma tena.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Ehe. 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 Mm. Ehe. Ehe. Nani alikuwa anaangamiza?
Mungu.
Kupitia nani?
Shetani
Kwa hiyo shetani ni nani? Mimi sasa hivi nikisema George, nenda Kigoma, kalete mafuta ya mawese. Chukua hela hizi hapa za mafuta. George akaondoka. George nimemtuma ni nani kwangu? Ni nani kwangu? Haya, tuondoke kwa George. Tuje kwa Mungu na shetani. Anasema shetani, basi nakutuma, nenda kwa Ayubu, kampige ng'ombe zake na kondoo zake. Shetani ni nani? Mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Sasa wewe unatoaga wapi hizo hadithi za shetani? Mungu analalamika kwa shetani, anasema umenichochea nimwangamize Ayubu japo hakuna sababu. No, sababu ipo, imani. Tunapima imani ya Ayubu. Wakina Ayubu wapo wengi humu ndani. Na shetani anaendelea kupiga kazi kama kawaida, kama kawa. Yaani mambo ni fire. Ibilisi yuko kwenye job. Anafanya nini? Anapima ubora. Mwambie anapima ubora. Anapima ubora, viwango. Wewe una viwango gani vya imani? Huwezi ukaniambia una imani afu kuna vitu fulani vidogo vidogo vikija kwako unashindwa kusimama. Soma hadithi ya Ayubu mpaka mwisho, Ayubu amesimama. Mpaka dakika ya mwisho Ayubu amesimama. Nani anampima? TBS ya kimbingu. Tanzania Bureau of Standard ya kimbingu inampima the devil, the great vipimo test ya kimbingu. Ayubu akasimama mpaka mwisho. Mwisho wa siku shetani anamwambia, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Mimi bwana, unajua wewe kuna kitu kimoja hujajua. Hamna kitu kikubwa duniani kama uhai, kama uzima. Na mtu yoyote duniani ana uwezo wa kutoa kila kitu cha kwake kwa ajili ya uzima wake. Mimi niruhusu sasa nikaguse ule mwili sasa, ni udonoe donoe mfupa kwa mfupa. Maana mali haina shida, si niko mzima. Anakuja sasa anakudonoa na uzima wako. Nenda kasome Ayubu alivyodonolewa. Walimdonoa kweli kweli. Alidonolewa mpaka akawa analala hapo nje, mbwa wanakuja kulamba. Mke wake anamwambia Ayubu, wewe acha hizo, si umkufuru huyo Mungu, we mzima. Chana naye Mungu gani sasa wa hivi?
Mali zako zote zimeondoka, watoto wako wote wameondoka. Sasa hivi umebaki na mimi tu na hiyo mifupa yako. Sio mkufuru, uachane naye. Ayubu akasimama kwenye imani. Alafu soma kule mbele kilichotokea baada ya Ayubu kusimama kwenye imani, baada ya Ayubu kushinda testi ya viwango vya imani kutoka kwa shetani, nini kilitokea? Biblia inasema ngozi ya Ayubu ilifanywa nyororo kama ngozi ya mtoto mchanga, na mali zake zilirejeshwa maradufu, akawa tajiri kuliko kawaida, kuliko vile alivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Ameshinda testi. Mungu anapotaka kukupeleka mahala anakutesti na vitu ambavyo ataona utashinda, utaanguka. Hatima. Hauwezi kwenda kwenye hatima lele mama, haiwezekani, hakuna kitu kama hicho. Na utakapoona changamoto zimekuja, zimeinuka juu, ujue kuna level nyingine unaenda, sio ya kawaida. Alizungumza rais wangu Pombe John Magufuli wakati ameingia, akasema ukiona unatawala watu wanakufurahia tu, jichunguze. Akusema hivyo? Yaani ukiona watu wanakuchekea chekea, jichunguze, ujue kuna namna haupo sawa. Lakini ukiona changamoto zinainuka, ujue ya nimeshika penyewe. Apostle Oscar aliwahi kusema, yani ukisikia mtu anapiga kelele ujue umekanyaga penyewe. Kwa hiyo ukiona changamoto zinainuka ujue unaelekea penyewe. Yani the right place, yani usiache hiyo course na usishindwe hilo jaribu. Kwa sababu ukilishindwa imekula kwako. Kwa sababu ni mtihani, hivi ni mtihani wa kawaida wa imani. Anasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki. Unaitafutaje? Kwenye imani. Mitihani mbalimbali inakuja kama hivyo. Tumepita kwenye mitihani mingi ya imani, mingi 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 mingi, na bado tutapita kwenye mingi. Kwa nini? Sisi ni mji wa Mungu aliye juu. We are the city that sits on the hill. We cannot be hidden. Hatuwezi kufichwa, tuko juu. Ni mji ambao watu inabidi waje ukimbilie, wakae humo ndani, wapate neema, wapate amani, wapate burudisho, wapate pumziko humo ndani tulipo. Na usitegemee vitakuja hivi hivi, patakuja na majaribio makubwa kabisa ya kithiolojia ya kila kitu, ya kuzungumza ni jinsi gani tulivyo wa dhambi, ni jinsi gani tuna praise dhambi, ni jinsi gani tunazungumza. Wanasema hawa wanazungumza extremely grace. Yes, tunazungumza extremely grace, kwa sababu grace sio tu extreme. Yani mimi sijajua hata jina lake unaweza kusema nini. Extreme, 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 kuna mara fulani inaishia. Grace is unlimited extreme. Yani haina mimi sijui bwana. Extreme, extreme, hiyo sijui ipi sasa, hiyo ndio grace. Inaweza ikabeba chochote, ikafunika chochote. Mimi sijui level yako ya unachofikiri kinaweza kufunikwa kiko wapi, lakini grace inaweza kufunika chochote. Chochote. Kuna mahala fulani Paulo anasema kwenye Warumi, neema, dhambi inapozidi, dhambi inapozidi, neema inapungua mno. Inafanyaje? Kumbe mnajua. Dhambi inapozidi, neema inazidi zaidi. Ndio maana lile neno analizungumza Paulo, hivyo basi tunapokea neema juu ya hivyo. Maana yake nini unaposema neema juu ya neema? Haijawahi kushindwa. Yaani pale unapofikia sasa imeshindwa, ndio inakuja juu yake. Unapofikia hapa ndio imeshindwa, ndio inakuja juu yake. Inapokuja baada ndio inakuja juu. It's time now. Ndio wakati umefika sasa kusema hichi kitu. Hatima.
Hello. Hatima. Hatima yako lazima ipite kwenye majaribu ya kutosha. Ya kutosha, yani jamani, ya kutosha. Hivi nimesema yako nini? Ya kutosha kabisa. Alafu usifikirie majaribu yenyewe yatatoka mbali. Hayaangaliwi na binocular. Yanatokeaga mfuko wa pili tu. Ha, unafikiri mbali? Mfuko wa pili tu. Hapo hapo ulipo, hapo hapo ndio yanatokea. Yaani yule ambaye uamini, yule ambaye uwazi, ndio linatokea hapo. Anderson, ile ambayo uwazi. Kwa sababu gani? Ngoja nikuulize, ngoja nikwambie kitu fulani. Ngoja nikwambie kitu fulani. Huyu ndugu yangu mimi sijawahi kumuona bwana, leo tu ndio nimemuona. Hebu njoo rafiki yangu. Leo tu ndio nimemuona hapa. Alafu huyu jamaa akaja akanikosea tu. Akanipa za uso. Unajua za uso. Alafu akasepa zake. Hivi nitaumia kweli? Nitamwambia tu jamaa, kuna jamaa mmoja bwana nimekutana naye kule bwana. Yaani sijui hivi, sijui chizi. Yaani bwana kanilopokea rafiki yangu. Kalopoka vibaya. Watu wengine bwana. Poa lakini. Kwa nini unafikiri nitasema hivyo? Sababu simjui. Simjui size, yani rahisi tu kupotezea. Kwa hiyo ni mtihani mdogo sana, ni mtihani wa mtu wa chuo kikuu, wa darasa la kwanza unampa mtu wa chuo kikuu. Mtihani mdogo sana kwake. Kwa hiyo unafikiri Mungu anaweza kufanya hivyo? Hawezi kufanya hivyo. Akitaka kukukanyaga anakuinulia mtu kama huyo. Njoo hapa Oscar. Huyu ndo anakuja ananikanyaga. Nyui! Alafu nasema hata Oscar. Hivi unafikiri nitalala? Sitalala. Kwa nini? Sitegemei. Sitegemei. Lakini ni mtihani. Inabidi nifuzu niende level nyingine. Amen. Thanks Apostle. Kwa hiyo usitegemee mtihani ukatoka mbali, hautatoka mbali, utatoka pale ulipo. Hapo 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 hapo. Nani yuko karibu na wewe? Nani akikukanyaga vizuri utakuwa ulali usiku? Ili uandike mtihani vizuri, yani umekaa naye unaandika. Alafu hakuna mwangalizi, yani uko peke yako unaandika. Hakuna kupiga chabo. Eh? Hauwezi. Chooni unaenda mwenyewe unajua. Hamna anayekusindikiza, andika kwenye mapaja, andika wapi utajua wewe, lakini mtihani utajibu. Mnajuaga kumbe mnachofanyaga. Lakini mtihani utaandika. Vibomu ingia navyo utakavyoweza. Kila mizi, yani sio vibomu, mizinga ingia na vitabu yote ingia nayo. Lakini mtihani utajibu. Nini kinatafutwa? Imani yako. Ili upeleke wapi? Hatima yako. Halo. Halo. Wangapi wako tayari kwenda kwenye hatima? Hatima yako inapimwa na imani. Imani ulionayo. Namshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Nimezungumza kuhusu shetani, nilikuwa na kitabu changu hapa kwa wale ambao wameona nimeongea tu juu juu alafu eleweke. Kuna kitabu hapa niliandika kinaitwa Aya za Shetani ndani ya Biblia Takatifu. Hata kwenye Biblia kuna aya za shetani nyingi mno. Tena zinaweza zikawa nyingi kuliko za kawaida. Aya zake nyingi mno. Kwa nini? Kwa sababu ni mtumishi wake Mungu. Na hamna mtumishi ambaye anafanya kazi bila manuscript. Lazima mtumishi lazima afanye kazi na mwongozo. Sasa miongozo ya shetani jinsi ya kufanya kazi ndio imejaa kwenye Bible. Ndio mingi kuliko kitu kingine kwenye hii Bible. Mwongozo wa kufanya kazi shetani.
Haya zake, script zake anazotembea nazo. Na akienda mbele za Mungu anasimama. Ukisoma soma nani? Soma Zakaria. Soma Zakaria. Zakaria 3 nafikiri, kama sio 3 4, 3 nafikiri. Soma Zakaria.
Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu
Halo, nisikilize. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu wa nani? Wa wana wa Israeli. Endelea.
amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Endelea.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani, naam Bwana aliyeichagua Yerusalemu na akukemee.
Hapo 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 hapo. Nilichokuwa nataka kusema ni nini? Kuhani yuko mbele. Unajua kuhani akiwa akienda mbele za Mungu anaenda kufanya nini? Kuhani alikuwa akienda mbele za Mungu anaenda kufanya nini? Anaenda kuomba, anapeleka maombi. Wakati ule ilikuwa sio kila mtu anaenda, ilikuwa kuhani anachukua maombi ya wote anayapeleka mbele za Mungu. Na yakishafika pale mbele za Mungu, anakuwepo kuhani na Mungu peke yao, lakini mwingine anayekuwepo ni shetani. Ili afanye nini? Ili apinge yale maombi. Anapinga kwa nini? Anapinga kwa mujibu wa sheria. Anapinga kwa kila kitu kinaenda kisheria. Anaambia ili ombi la nani? Ili ni la Peter. Hold on. Mungu hamna kuruhusu hiyo. Mungu anauliza kwa nini? Toa sababu. Sababu ni hii hapa. Tarehe fulani fulani Peter alifanya hichi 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 na hichi. Na kwa mujibu wa sheria mama inayotuongoza sasa hivi ambayo ni Torati, ya sheria ya dhambi na mauti, Peter anastahili mauti, lakini wewe sasa hivi unataka kumgranti uzima. Huoni kwamba unakiuka sheria? Mungu anageuka anaangalia, hii ni kweli. Basi Peter tumfutie haya. Kwa hiyo Peter nani? Peter mauti haya. Nani mwingine? Destones. Aha, Destones huyu kwa mujibu wa, yani anashindana kila ombi. Na ni kwa mujibu wa sheria. Na ndio kazi ya kwake. Bible haisemi hivyo kwenye Ufunuo 12. Inasema hivyo. Yule anayewashitaki ndugu zetu wa usiku na mchana. Kazi yake ni kuwashtaki kwa nani? Kwa Mungu. Kwamba hapana, yule hapana, huwezi kumbariki yule. Mzee Mika, wewe umjui, usimuone vile mzee. Yaani yule ana tofauti na si hapana. Hello. Natamani hichi kitabu. Yaani ninatamani hichi kitabu kila mtu akisome. Yaani ninatamani. Hamna ushindi mkubwa zaidi ya hichi kitabu. Yaani ninatamani. Mzee Mika alinijiaga wakati fulani. Huyo hapa. Wakati amekuja mara ya kwanza, anijia na hadithi, bwana unajua mimi nataka kwenda kwa TB Joshua bwana mtumishi, inabidi bwana uniazime hapo kama milioni 3 unajua, afu tutakurejeshea na nini, kwa sababu bwana bila kwenda kwa TB Joshua bwana, yani mambo yangu mimi ninavyoona. Na ndio akili ya watu wengi hapa wa Tanzania, watu wamejaa wana akili TB Joshua, TB Joshua wewe. Nikamwambia pastor, unapowaza unawaza vizuri, ila nakuomba kitu kimoja. Mimi milioni 3 nitakupa mimi. Nitakupa uende kwa TB Joshua. Ila kabla hujaenda, naomba nikupe kitabu changu nimeandika, kakisome, ukimaliza uje tuongee habari ya milioni 3. Akachukua hichi kitabu akaenda, akasoma. Aliporudi akaniambia, pastor, nimeahirisha, siendi tena kwa TB Joshua. Sioni sababu ya kwenda kwa TB Joshua. Naona ulikuwa ufahamu wangu haujakaa sawa. Sasa nimefahamu. Nitatembea hivyo. Mpaka leo yuko hapa, hana shida, hana tatizo, mambo yake yako sawa. Lakini amesoma tu. Kasoma tu. Kafahamu nini? Kafahamu kweli. Bible inasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka. Hauwezi kuwa huru ukiwa humjui huyu mtu anaitwa shetani, hakuna namna. Na kuhakikishia usipomjua huyu alivyo huwezi kuwa huru. Mtu yote anayekuwa huru ni anayejua yule anayemshtaki yuko wapi, anafanya nini, vitu kama hivyo. Ndio maana nikaandika hichi kitabu tena nikakipa title ngumu. Wakati natoa hii title tulifanya maombi. Unakumbuka Peter, ulikuwepo?
Mwalimu House tulifanya prayer kabisa, tukazunguka hivi. Ile picha iko wapi jamani? Tukasema jamani, hii title mimi naiweka kwa sababu watu wamemweka shetani pasipo, wanamzungumza visivyo. Ah, mbona alitupwa kutoka mbinguni? Hivi unajua anaposema alitupwa kutoka mbinguni maana yake nini? Na mbinguni ni wapi? Nani anajua mbinguni hapa? Ha? Nani anajua mbinguni ni wapi? Nakushauri tu, pata hichi kitabu, soma. Hautapungukiwa brother, utaongezeka. Wapo watu humu ninao miaka, lakini hawajawahi kusoma hichi kitabu. Wapo. Mtafute sana nani? Elimu. Anasema mtafute sana wala usifanye nini? Usimwache aende zake. Lakini elimu zipo hapa, watu wapo tu. Nasikitika sana. Mimi wakati najifunza neema ya Mungu, mke wangu atakuwa ni shahidi. Nilikuwa silali. Nilikuwa silali usiku mpaka ananionea huruma. Naitafuta elimu. Rafiki yangu marehemu Prophet Kobus, every time niko naye silali. Na read, nasoma, nasikiliza, nasoma, nasikiliza, nasoma, nasikiliza, nasoma, nasikiliza. Sitakaa niache hii elimu. Lakini wewe elimu unaichukulia poa yani. Ah, mzee wa neema yule anaachana naye, hamna shida. Oh guys. Hatma